Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Diwani wa kata ya Kawe Mheshimiwa Muta Rwakatare siku ya leo amepata fursa ya kuzungumza katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikijadili ripoti ya CAG ya mwaka 2021-2022. Mheshimiwa Muta Rwakatare akizungumza na vyombo vya habari amesema kuwa yupo salama na anamshukuru Mungu na anaendelea vizuri na majukumu yake ya kiutendaji.
Kifupi ni kwamba nashukuru Mungu kwamba niko salama, niko mzima, na kama nilivyosema hapo, kila kitu kinatokea kwa sababu. Kinatokea labda kwa sababu ya kujifunza mimi au kujifunza mwingine. So kwanza tumshukuru Mungu, and then after kumshukuru Mungu mambo mengine yaendelee. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mungu. Na kifupi ni kwamba tunaona trending. Trending ziko za aina mbili. Kuna trending in a good way, kuna trending in a bad way. Lakini zote lazima uzipokee, kwa sababu huwezi ukajua nini Mungu kakuandalia mbele ya safari. Anaweza kukuandalia jambo zuri, lakini lazima upitie sehemu ya misukosuko ili uweze kufika sehemu nzuri. Kwa hiyo kwenye hili vile vile tumejifunza mengi ambayo manispaa yetu ya Kinondoni imekuwa ni tangazo kwenye trending, tumepata kujulikana. Stahiki Meya mkoa wetu wa Dar es Salaam, wengine walikuwa hapajui Kinondoni, lakini kupitia hili swala wamepajua Kinondoni, na tunasikia mpaka vituo vingine vimeitwa majina ya wenzetu ambao wamepitia kwenye hii trending. So tunamshukuru Mungu kwenye hili, kwa kweli ni jambo jema. Lakini vile vile kwenye hili nimeongea na mkuu wa mkoa Mheshimiwa Amos Makalla, kaka yangu, nilikuwa naongea na mstahiki meya kwamba tumetengeneza slogan ya Lost and Found Tour.
Kwa hiyo mheshimiwa, ni kwamba wakati unapotea ni kwamba meya alikuwa anajua au ulikuwa unaumwa, ulikuwa
Na ndio maana ni historia ya Lost and Found Tour ambayo unaweza hata ukatengeneza movie kama Loyal Tour.
Kidogo ulikuwa unaumwa, ulikuwa na changamoto gani?
Matatizo yametokea kama alivyokuambia, ni matatizo ya ugonjwa kibinadamu, kiafya, lakini nashukuru Mungu baada ya kukutana na familia na wenzangu niko vizuri, kupata uzima. Yote kwa yote niko tayari kwa ajili ya kufanya kazi na kuwatumikia wananchi wa Tanzania, wananchi wa kata ya Kawe. Kwa hiyo wakae tu mkao wa kula kwa ajili ya kufanya kazi kwa pamoja. Lakini vile vile nimeomba Kinondoni kupitia hii tupate kuwa jiji kama lilivyokuwa jiji la Dar es Salaam. Jiji la Dar es Salaam sasa hizi kama tunavyoona ni jiji kubwa, lakini jiji la Dar es Salaam imekuwa ni Ilala, na Ilala ilikuwa ni municipal. Na sisi kama Kinondoni vigezo, sifa, population vyote tunavyo. Kwa hiyo nimeongea vizuri na Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nadhani atalifikisha ngazi husika, na shukrani zangu kubwa ziende kwa mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya, kazi ya kasi ambayo sisi wa chini yake tunaahidi kwamba tutashirikiana naye bega kwa bega kuhakikisha kazi za maendeleo zinaendelea.